Goli siku ya leo.
Marioo namjua uchezaji wake, ni mchezaji mzuri pia. Kwa hiyo ushakuwa na ile timu Kiba na timu Marioo tushachezaga. Kwa hiyo tunacheza kila siku. Kipindi cha mwezi wa Ramadhani tumecheza sana. Ni mchezaji mzuri, ana uwezo. Yes.
Leo mmepoteza mchezo timu Kiba, kwa maana ya timu Samatta ameweza ku overcome game. Unafikiri
Leo hatujapoteza.
Tafadhali naomba lilonishie kwenye mashine, tuendelee kidogo, alafu kutaendelea na nini ambacho kinaendelea.
Goli la Marioo moja limefuta hadi hapa 4-4 mpaka sasa hivi. Amini hivyo. Mpaka sasa hivi tuna 4-4. Goli la Marioo moja tu tumefuta zile mbili.
Lakini pia nilikuwa naomba ule
Magoli mawili.
Mawili.
uongozi wa timu Samatta na timu
Yaani goli la Marioo moja sana magoli.
Goli matatu.
Kiba ambao wanahusiana na swala zima la
Kwa sasa hivi tuna 4-4.
Na ungeingia wewe ungefunga.
kumaliza shughuli yetu tuwasiliane.
7.
Lakini pia meneja Amili, popote ulipo, alongside HR, tuwasiliane pia, kwa maana ya kwamba nimepewa taarifa hapa
Ukiangalia Alikiba alikopo sema na alikuwa mchezo kama ulikuwa umempalia kwa namna moja nyingine, kwa maana alikuwa anapata sana nafasi na watu wakawa wanajaribu kumposition ili asitumie nguvu nyingi kujiposition sehemu hadi kupata bao.
Pacheco, kuna karatasi yetu hapo juu.
Nafikiri maeneo gani ambayo Alikiba nafikiri anaweza kuyaboresha kwa msimu ujao sasa wanifuate ili uweze kuwa bora zaidi kuweza kumuona mashabiki kumuona akifunga goli kwa siku ya leo kama siku kama leo.
Basi safi kabisa.
Goli pia ni bahati na inategemea na sehemu gani ulipo.
Kipindi tunaendelea na ratiba zetu, nimeambiwa kwamba kutakuwa kuna watu special ambao ndio wataruhusiwa kupiga picha.
Ulivyomwona Ali alikuwa kama vile na panic kushinda. Alikuwa anataka kushinda. Lakini angefanya tu hizi na hisi angepata goli pia kiurahisi.
Fighter, tafadhali mic ipo juu sana, nilikuwa naomba ushushie kidogo.
Hiyo kiuchezaji zaidi. Yeah.
Kesho na kesho kutwa pengine, kwa sababu K-Tuga ni Kings Music. Nyinyi ni watu ambao pia mtakuja mlibebe hili jambo. Nafikiri mshakuwa mfano matarajio ya kuja kulipokea.
Yeah, kweli.
Mme plani gani?
Plani kama hii kama ni season inaendelea. Kwa hiyo kila mwaka watu wapumzika, kuna watu wengine wataendeleza. Si umeelewa hivyo?
Mara katika lego mara yako hii mara ya kwanza kaingia, sijui nasikia raha nini ile bwana. Wakati unakiwasha ukawa na vibe la wanao hapa. Wanao wengi ni wa muziki na wanao wengi ni wa football. Na kuna siku ishatokea statement ya wasanii wajaze uwanja washindane kufanya live band. Pengine hilo jambo K-Tuga likiletwa moto utawaka.
Live band ni muziki ambao nimekuwa nao na naujua vizuri sana. Kwa hiyo kutawaka kweli. Wajipange kwenye swala hilo.
Uliona wana wakasemaje? Uliona chips unaanza kuzipanga wakasemaje?
Naona kama vile muda ulikuwa hautoshi. Muda ulikuwa hautoshi. Ndio niendelee, yes.
Nyie endeni mimi naua. Nyie endeni mimi naua.
Ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo leo, wachezaji ambao wamefanya poa sana ni pamoja na Meja Kunta bwana. Meja, inakuwaje?
Kama kawaida baba.
Fresh mwanangu.
Nashukuru sana.
Unazungumza kwanza mchezo wenyewe kwanza.
Mchezo mzuri, mchezo wa kiungwana, unaheshimu, unamheshimu kila mmoja ambaye yuko hapa. Itifaki zimezingatiwa na kila kitu kimeenda poa mpaka sasa, tunashukuru.
Okay.
Tunaanza sisi eh?
Watu bwana hawakutarajia kama utaingia ucheza, tukuone kabisa kwenye masuala kama leo imekuwa kama ni surprise fulani hivi. Ilikuwaje bwana?
Ndio hivyo kocha, mipango ya kocha, kocha aliniambia nitacheza, nikamwambia sawa.